Haya, nimeona watu wanaandika. Andika, tunajifunza somo ambalo vijana wa kiume, wa kike na wazazi litatufaa. Kwa nini wanaume hufa mapema? Yaani kinachofanya wanaume wanapungua ni nini? Mtu ana watoto 8, wavulana 2, wasichana 6. Lakini katika hao 6 wale wote anao, wawili hana. Kwa nini? Na hapa kumbuka, hii inajumuisha mpaka wanaume vijana, yani hatumaanishi wazee peke yao. Wanaume tu wote. Kwa nini wanaume wanakufa mapema? Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakualika tena katika vipindi hivi. Tunaomba tunapojifunza maandiko yako matakatifu yakatusogeze karibu na wewe, tujipatie moyo wa hekima kwa jina la Yesu, amina. Neno la Mungu linasema ya kwamba Adamu aliishi miaka 930 hivyo. Alafu Yaredi yeye aliishi miaka 962, huyo ni Yaredi. Metusela yeye ndiye amefunga kazi, ameishi miaka 969. Lakini Nuhu yeye aliishi miaka 950. Ikaendelea kushuka. Ibrahimu aliishi miaka 175. Baada ya dhambi kuongezeka na kuenea hivyo kawaida, Mungu anatuambia maneno haya katika Zaburi ya 90. Katika Zaburi ya 90 na fungu la 10, neno la Mungu linasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Tumepewa miaka mingapi sasa? Kama mtu ana nguvu mingapi? Na hiyo haina maana kwamba mtu ataishia hiyo 70 au 80. Tumeona watu wanaofika 100, si ndio? Lakini hapa kwenye somo letu la leo shida yetu ni kwamba kwa nini miaka 70 hawafiki iliyosemwa na ile 80, si ndio eh? Ndilo somo letu la leo. Sasa twende tuangalie Mungu anasemaje kuhusu maisha yetu. Nina mafungu mengi. Kwa hiyo yule ambaye mafungu anaandika polepole utachukua kwa jirani au utakuja kuchukua hapa kwangu. Ninachotaka usikilize ili twende pamoja. Mithali 13:14. Mithali 13:14. Sheria ya mwenye akili ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Umesikia hilo neno? Kumbe kuna namna mtu anaweza kuepukana na nini? Na tanzi za mauti. Haya, tunasoma Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 2. Kumbukumbu 6:2, yeye anasemaje? Anasema, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Siku zako zifanye nini? Kumbe ukishika amri za Mungu na maagizo ya Mungu, siku za mwanadamu zinafanyaje? Zinaongezwa. Haya, twende katika Mithali 10:27. Mithali 10 fungu la 27 anasema maneno haya: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kunafanyaje? Kumbe kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Umeona haya mafungu? Ngoja niendelee. Mhubiri 7:17. Mhubiri 7:17 yeye anasemaje? Tuone hapo yeye anasema nini? 7:17 anasema hivi: usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati. Ila fungu mmelisikia? Kwa nini ufe kabla ya wakati? Kumbe kuna wakati ambao ni miaka 70, ni miaka 80 na kuendelea. Aha. Haya, twende tena mafungu mengine. Kutoka 23:25. Kutoka 23:25.
Na 26 anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hesabu ya siku za mtu anatimiza nani? Mungu. Haya, niende tena fungu la Zaburi 91:14. Zaburi 91 na fungu la 14 anasema maneno haya. 14, 15 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonesha wokovu wangu. Mungu anasema hivyo. Haya, Mithali 3 fungu la kwanza na la pili, na yeye anatuambia maneno haya. Anasema hivi, Mithali 3, mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Umesikia hilo neno? Si miaka ya uzima tu, miaka ya uzima pia na nini? Na amani. Mungu wetu ametuahidi. Katika mafungu yote haya tuliyosoma, tumeona jinsi ambavyo Mungu ana uwezo, anaweza kuongeza maisha ya mtu. Lakini Mungu anasema ukikaza kumpenda, anakuongezea siku zako, miaka yako itatimia. Ahadi nyingi za kuongezea maisha ziko hapo. Na asubuhi tuliona moja katika zile amri 10 za Mungu, ile amri ya kuwaheshimu wazazi inakuongezewa siku pia. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa neno la Mungu, kwamba kumbe Mungu ndiye ana uwezo wa kuongeza siku za mtu, miaka ya uzima, si uzima tu, na amani. Sasa swali, tumepewa miaka 70, ikiwa una nguvu miaka 80, kwa nini haifiki? Lakini basi hapa nimechagua, kwa nini wanaume wanakufa mapema? Ili mwanaume unayenitazama, unayenisikiliza, ujue maisha unayoishi, Mungu amekuahidi kukuongezea siku zako, lakini kuna namna unaishi, basi siku zinaweza kupungua. Haya, katika haya mafungu tuliyosoma, anasema usiwe mwovu kupita kiasi, kwa nini ufe kabla ya wakati, si ndio? Ukiwa jambazi, ukiwa unapenda namna gani vipi uzinzi, eh? Si ndio hivyo eh? Haya, sasa hebu tuangalie kwa nini wanaume wanakufa mapema. Jambo la kwanza, wanaume wana mazingira hatarishi. Wanaume ni risk takers. Wanaume wana mazingira hatarishi. Ni kweli kwamba kwa sasa wanawake wengi wanafanya hata hizo kazi, lakini basi ufanyaji kazi hizo za riski na wanaume na wanawake, wanawake ni wachache sana. Wengi wake ni nani? Hata katika kuendesha magari, ajali nyingi zinatokea. Unaangalia wanaokufa wengi ni nani? Wanaume. Ajali nyingi sana ni wanaume. Dereva amekufa ni mwanaume, abiria wengi ni wanaume. Wanaume ni wana mazingira hatarishi, kazi zao nyingi ni hatarishi. Kwa mfano kama kazi gani ni hatarishi? Eh? Nini? Bodaboda, umesema kweli baba. Nyingine? Sawa kabisa. Nyingine? Kupanda huko juu kwenye nguzo za umeme, si wanaume? Wanaovua samaki baharini, wanaume. Unaona kazi zao, mazingira yao hayo wao ni hatarishi. Lakini pia wao pamoja na mazingira yao hatarishi, lakini wanafanya kazi za hatari migodini, wanaoingia huko chini. Hata kama mwanamke ataingia, lakini sidhani kama mwanamke anaweza kufanya kama wanavyofanya wanaume. Sawa eh? Haya, jambo la tatu, wanaume Hawajichanganyi kwenye jamii. Yaani wanaume, halo, nimesema wanaume wana mazingira hatarishi, lakini pia wanafanya kazi za hatari zaidi. Jambo la pili, sawa sawa. Jambo la tatu, wanaume hawajichanganyi kwenye jamii. Yaani wanaume hawajamiiani. Wanaume ni antisocial. Wanaume hawapendi kusocialize kama wanawake. Tabia ya kuwa antisocial inawaua wanaume mapema. Sawa eh? Ukiwa na jambo limekulemea na unazungumza na wengine linaendelea kupungua, mwanaume anaweza akaweka jambo lake moyoni na halisemi, hasemi. Wanawake kama wapo ni wachache sana. Akiwa na shida yake moyoni ataisema, na kule kusema inafanya nini? Umepunguza kidogo mzigo. Wanawake, sijamaanisha siri za nyumbani kwako uzianike, haina maana hiyo. Lakini mwanamke yuko tayari hata kusema jambo kwa mfano, mradi tu ile shida yake ifanye nini, itoke. Wanaume anakufa na tai shingoni. Kwa hiyo tabia ya wanaume kuwa antisocial kwao ni hatari, linawamaliza mapema. Sawa sawa. Jambo la nne, wanaume hawapendi kwenda hospitali. Uongo uongo? Yaani mwanaume mpaka aende hospitalini sasa amezidiwa. Ah, najisikia tu vibaya. Mwanamke akisikia tu mgongo haelewi elewi, jamani jamani, naenda hospitali hapa sielewi, yaani hivyo. Na kwa kwenda hospitalini mapema anagundulika ugonjwa mapema, hatimaye anapona. Wanaume mpaka aende hospitali ameshazidiwa sana. Wenyewe wanatabasamu, maana ni kweli. Msiogope kwenda hospitalini. Umejisikia vibaya, huelewi, nenda hospitali. Jambo la tano, usiri katika maisha. Usiri katika maisha, usiri katika maisha unawaletea wanaume wengi msongo. Ilizoeleka kwamba wanaume wananyanyasa wanawake, lakini katika maisha ya sasa wanaume wengi sana wananyanyaswa. Tena ni afadhali mwanaume akinyanyasa mwanamke kuliko mwanamke akinyanyasa mwanaume. Ni afadhali mtu akupige kuliko manyanyaso atakayopewa na mkewe. Anafungiwa breki kila mahali, chakula cha masimango, chakula kile anachopenda mwanaume hapewi, hiyo inammaliza zaidi. Na unazingatia kwamba labda huyo mtu Mkristo hawezi hata kuchepuka, anamcha Mungu, kwa hiyo anateseka humo ndani. Mwanamke anampiga na maneno, na kwa sababu tuna maneno mengi, ukitandikwa na mwanamke na maneno utakoma mwenyewe, na hivyo wanapata msongo. Sawa eh? Haya, lakini pia jambo la sita, wanaume wengi ni wagumu katika kusamehe. Kusamehe ni dawa, ni dawa kwa yule aliyetoa msamaha, sio kwa yule aliyepewa msamaha. Unaposamehe, wewe uliyesamehe ndiye unayepata faida. Sasa wanaume wengi ni wagumu sana katika kusamehe, na ndiyo maana mwanaume, hii sasa nasema general, wanaume general, sio tu Wakristo peke yao. Mwanaume anaweza akachepuka na akaleta na certificate ya kuchepuka, na ile certificate inamfanana kabisa, sawa eh? Lakini mama ataumia na ndoa haitavunjika, si ni kweli? Lakini mwanamke akisingiziwa tu anaweza kupewa talaka, yaani kusingiziwa tu utakwenda moja kwa moja. Sasa ile tabia ya wamama, mama baba anaweza akaondoka akamwachia watoto wadogo, akaenda mahali kwingine kutafuna pesa zake, anarudi ni mgonjwa. Moyo wa mama ni wa pekee sana. Mama anakunjua mikono, anamkaribisha tena, anamsamehe na wanaishi. Kwa kufanya hivyo, wamama hawa wanaongeza miaka ya kuishi. Akina baba, ondoeni huo uchungu moyoni, uchungu unawamaliza. Samehe. Alikukosea mwaka jana, mpaka sasa bado una kinyongo, kinakumaliza. Mwanamke yeye akishasamehe, anasamehe, anaachilia. Na ndio maana unaona maisha wanaoishi wamama watu wazima, wale wazee wa bibi, akifikia ule umri sasa wa ubibi, anarudi anapendeza. Wewe baba upo tu unasononeka. Samehe, kusamehe ni dawa, mtu wa Mungu. Jambo la saba, wanaume wana miili mikubwa. Unaweza ukaona kama wanawake wanene, lakini wanaume wenyewe wana miili mikubwa.
Ile kuwa na miili mikubwa kuliko wanawake, hilo nalo ni tatizo. Na hapa nizungumze na wanawake ambao wana waume walioolewa. Angalia unampa chakula gani mumeo. Sio sifa mumeo kuwa na kitambi. Unaweza ukaona kwamba unajua kumlisha vizuri, lakini unammaliza. Vitambi si kitu bora. Awe mtu mwenye afya yake amechangamka hivyo. Sawa eh? Na ndio maana unaona watu wanaoelewa hawana vitambi. Si wenyewe mnaona wakisimama mbele huku. Mmeona eh? Unafikiri hawawezi kuwa na vitambi? Wanaweza eh? Miili mikubwa ni hatari. Jambo la nane, hali ya kujiamini sana ya mwanaume inamletea hatari. Halo? Hali ile ya kujiamini sana ya mwanaume. Mwanamke ni mara chache sana anapata ajali hata barabarani, kwa sababu mwanamke ni muoga. Mwanaume anajiamini mno, hapo nitapita tu, ile nitapita tu, anapita kweli kwenye korongo. Wanaume wanajiamini mno, huko kujiamini kwenu ni hatari. Hata Waswahili wanasema kunguru mwoga alifanya nini? Sasa wewe mbona mabawa yako unayapeleka kwenye hatari? Usijiamini sana. Haina maana kwamba usipojiamini sana wewe unapungua kuwa mwanaume. Kujiamini sana kunawaletea hatari. Kazi nyingi, mambo mengi, wanaume wanajiamini sana na hiyo kwao ni hatari. Sawa eh? Jambo la tisa, tendo la ndoa sana na huku lishe ni duni. Lishe haiendani na yeye anavyoendelea, kwake ni hatari. Hilo jambo ni hatari wanaume. Haumkomeshi mtu, unajikomesha mwenyewe. Ni kilomita ngapi mara moja? Mnajua, si unaona eh? Halafu unakazana kula ugali na maharage, wali na maharage, na huko unafikiri kwamba unamkomesha mtu. Iendane na chakula. Na ndio maana nafundisha wanawake, ujue kitu cha kumlisha mume wako ili umkamue ng'ombe vizuri ni kwamba umlishe. Unakazana kukamua ng'ombe na umlishi vizuri, utakamua damu. Jambo la 10 ambalo ndilo lenyewe hasa, kutelekezwa na mke na watoto, hasa wale sasa wenye umri mkubwa, wazee wale sasa wamelea watoto wao, watoto wamekuwa, wamejiajiri, wameajiriwa, wana maisha yao, wameoa na kuolewa. Huyu baba alipokuwa kijana alikuwa mkali, anamsukuma sukuma mama yao na watoto wanaona. Mtoto hata wa miaka 2 anagundua kitu, hata wa mwaka akiona mama amehuzunika anafahamu. Kwa hiyo baba alikuwa mkali kama pilipili na matunzo hatoi inavyostahili. Vitoto vikienda kwa baba vinasoma, baba viatu mimi vimeisha, nenda kwa mama. Baba sketi yangu, nenda kwa mama. Baba peni yangu, nenda kwa mama. Yaani kila kitu nenda kwa mama. Na mama anaenda anafanya nini? Anatoa, sawa eh? Na mara nyingine baba ndiye anampa, lakini mtoto haoni kama baba ndiye ametoa. Sawa sawa. Baba anaweka akiba, akiba ya ubaya, wakati mama anaweka akiba. Ni hivi, mama anashinda nyumbani au hata anaenda kazini, lakini baba kule kazini anatoka na misongo, anarudi nyumbani. Anaporudi mama anatoa shtaka kwa baba, yaani huyu mtoto wako leo amenifanyia hivi na hivi. Baba bila kufikiria anatafuta fimbo iko wapi, anaanza kumchapa mtoto. Mtoto anachapwa, alafu anakimbilia wapi? Kwani hapo mbaya wake ni nani? Lakini wakati huo mbaya wake ni nani? Wakati huo si ni baba? Na mama anatamka maneno haya, mi kila siku huwa nakuambia baba yako mkali, we uelewi. Unaona sasa umeweka akiba, sawa eh? Baba anafanya shopping zote, anampa mama pesa, wanafanya shopping ya mtoto, anaenda shuleni boarding labda, na anampa pocket money, anampa. Alafu mama anauliza, umepewa shilingi ngapi? Nimepewa 50,000. Jamani, baba na yeye sasa temu nzima 50,000, chukua hii 10,000 uongeze. Mtoto anasahau vile vitu vyote alivyonunuliwa na baba, anasahau ile 50,000, anaona ile 10,000 na ile 5,000 ni kubwa mno. Huo mama ni uchawi unaofanya. Kama kuna mama huwa anafanya hivyo, ashindwe kwa jina la Yesu. Mtoto huyu anapokuwa sasa, ana mtazamo hasi kwa baba yake wa kutosha.
Sasa mama na yeye pia, baba kuna mahali alikuwa anakosea kule kwenye uwanja wa fundi seremala kule, hatuwezi kufundishana hapa. Kule napo alipokuwa kijana alikuwa anakosea sana. Mama anaweka akiba pia. Sasa watoto wake wamekuwa, alikuwa anavumilia kwa sababu watoto wadogo, na sasa hamuhitaji. Kwa hiyo sasa hivi mama ni wakati wake wa kula raha. Mzee au babu, maana wakiwa umri wanabadilishana majina, sijui nani amewadanganya. Eti wanaitana babu bibi. Sasa si unajua yule binti yetu kule siku zake zimekaribia, inabidi niende nikamsubiri. Kwa hiyo wanatoka hapa Mafinga, anaenda wapi? Mbeya. Tena anaenda kumsubiria miezi miwili bado. Miezi miwili amejifungua, anamtunza tena kwa mwezi mzima au mingine miwili. Alafu anampigia simu babu. Sasa nimeona hapa, niko hapa Mbeya mjini, sasa niendapo tu na huko Kyela kabisa. Akifika Kyela anasema wamenitumia nauli niende na huko Dar es Salaam huko. Babu, wewe unabaki hivi sasa baba. Babu, umefungia kuku wangu, kuna yule alikuwa analalia yule ametotoa. Mzee, ule mgomba wangu ule umeshakomaa ule. Unapewa tu maagizo. Umefungia kuku wangu. Mama anakula raha. Ndio maana wamama watu wazima wazee wanapendeza tu. Wakati wa babu wanafanya nini? Wanazidi kushuka kama bado wako hai, kama sivyo hawapo. Baba, weka akiba. Unarudi unapewa mashtaka ya mtoto amefanya nini. Usikubali kumwadhibu. Mama aadhibu mwenyewe. Sawa sawa. Baba, mara nyingine chukua mtoto wako mkafanye shopping wote. Penda kufanya urafiki na watoto wako. Hiyo ndio salama. Na kuna jambo ambalo wengi hawajaligundua. Mwanaume anapokuwa kijana anakuwa kichwa, tena mkali mkali, hata kama ni Mkristo anakuwa kichwa na mama anamheshimu, sawa, na kumtii. Lakini anavyoendelea kuzeeka inabadilisha. Hamjagundua nguvu anakuwa nayo mama eh? Yaani mama ndio anakuwa na nguvu na watoto wake, tena si hivyo, watoto wanatoka safari wanakuja. Mnaendeleaje hapa salama? Anachomoa 20,000 au 50,000. Anapewa mama 50,000 na baba anapewa shilingi ngapi? 50,000. Alafu kule nyuma kule mama anapewa 200,000. Ulisema unataka utengeneze mbao hapa banda lako shilingi ngapi ulisema? Hata laki tu mwanangu. Kwa hiyo anapewa 200,000. Mama ana shilingi ngapi hapo? Wasa wakikaa na baba sasa. Sasa si unajua hapa tuna wageni, mahitaji ni mengi. Kwa hiyo hiyo hela hiyo uniongeze hapa. Baba anachukua 40,000 tena anampa mama. Mama amekuwa na ngapi? Baba amebaki na ngapi? Halo. Na ndio maana tunawashauri watu na kuwasisitiza mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Baba, funga, omba, ombea mke wako Yesu amtawale. Atakusaidia sana. Kamama ambako hakana Yesu vizuri, katakushusha kaburini mapema. Sawa eh? Msisahau jambo hili. Sio kila anayekufa amesababishiwa hivyo. Sababu ziko nyingi katika hizi nyingi. Kama tunavyoendelea kujifunza, sawa? Ninamaanisha hapa baba na mama katika malezi washirikiane. Baba, usiweke akiba ya uovu. Sawa sawa? Usiweke kila mara we ni umekasirika hasira tu muda wote, mtoto anakuogopa. Watoto wanakuwa na urafiki na mama yao. Sikiliza niwaambie, watoto wako huko waliko wanapiga simu, wanapiga simu, wanapiga na mama yao, wanaongea na mama yao, wanachati muda mrefu. Vipi baba yupo hapo? Sasa kwa vile umekaa hapo hapo baba ndio aibu hiyo. Huyu hapa msalimie. Anamsalimia baba, akishamsalimia kwa sababu hawakuwa na maongezi tangu kale. Shikamoo baba, habari za hapo, unaendeleaje baba? Haya, sisi hatujambo huku. Haya, nirudishe kwa mama. Wanaendelea kucheka vicheko, na ni mtoto wa kiume mwenzako, lakini wanacheka na mama yake. Halo. Muwe wapole kama hua, wajanja kama nyoka, tumeambiwa. Na ninyi akina mama mnaonisikiliza, fitina unayofanya kwa mumeo na watoto wake, Mungu anakuona. Usifanye hivyo. Hapo tumeelewana? Kwa hiyo sasa huyu baba anakuwa mpweke. Mmeshaelewa? Anakuwa namna gani? Kwani kati ya wanaume vijana na watu wazima, Hivi wanaosumbuaga, hii naongea general, sina maana wa Kristo, yani wa general. Huwa wanaosumbua mabinti ni kina nani? Halo, ni nani? Ni nani? Wazee. Wazee, kwa sababu kule nyumbani mambo hayaendi, mama anafunga breki. Ninyi wa mama watu wazima, waoneeni huruma hao wa baba, msiwafungie breki. Tabia ya kubadilishana majina, babu, bibi. Kama wewe kweli ni bibi, nenda kamuulize Elizabeth wa Zakaria. Kama kweli wewe ni bibi, nenda kamuulize Sara wa Ibrahimu. Halo, alibeba mimba na miezi mingapi na miaka mingapi? Kama yeye angesema bibi, angemzaa Isaka. Angekwambia Sara, we mwenzako ningejitia kama mimi bibi nisingezaa mtoto wangu wa uzeeni. Alafu hapa kuna mtu amejishusha, mumewe bado yuko hai lakini anajifanya mbibi. Biblia inasema mpaka kifo kiwatenganishe, haisemi mpaka uzee uje. Haleluya! Uzee ushindwe kwa jina la Yesu. Kuna uzee hapa, msaidie mwenzako maisha yaende. Sikiliza. Ninaomba dakika nimalize hiki kitu maana sitaweza tena. Kipindi kinachofuata cha nani? Mgawanyiko. Kwa kweli naomba tu nimalize hiki kitu. Sikia. Sikiliza. Jambo la 11, tofauti ya kibiolojia. Tofauti ya kibiolojia pia ni sababu ya kufanya wanaume wafe mapema. Wanaume wana kitu kinachoitwa estrogen ya chini, level yake ni ya chini kuliko wanawake. Na estrogen inawalinda wanawake na magonjwa ya moyo. Ndio maana wanawake magonjwa ya moyo yanakuja kwao wakiwa watu wazima. Sio kama wanaume, hata katika umri tu wakati wanapata, ni kwa sababu ya maumbile ya kibiolojia. Sawa eh? Lakini pia mwanaume ana X chromosome moja. Sawa sawa. Wakati mwanamke ana ngapi? Na hizo mbili zenyewe zina nguvu kwa mtu, kwa mwanadamu. Sasa mwanaume yeye ana moja. Na hapa niwakumbushe wale wenzangu na mimi ambao hawakwenda shule. Kuna mwanaume mahali anamkasirikia mkewe eti anamletea tu watoto wa kike tu au wa kiume tu. Jamani, mwanamke ni shamba, unachopanda ndicho kinachoota. Sasa we unapanda watoto wa kike, unataka wa kiume waje kutoka wapi? Sasa mkasaidiane huko nyumbani. Sawa eh? Kwa hiyo wanawake wana immune yao system iko kubwa kuliko wanaume. Sawa sawa. Hata ukiangalia magonjwa yanapoingia, wanawake wenyewe wako vizuri kuliko wanaume. Sawa sawa eh? Haya. Alafu katika ulimwengu wote wastani wa maisha, tofauti ya maisha kati ya wanaume na wanawake ni miaka 7. Sawa eh? Yaani huyu akiwa na miaka 60 mwanamke, mwanaume hapo anatakiwa awe na miaka mingapi? 67. Sasa hiyo 7 ondoa. Umeshaelewa? Jumlisha na yale yote tuliyoona yanayomsababishia kufa. Sawa? Sasa kwa nini wanawake wenyewe yani wabibi wapo kuliko wababu? Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wanawake hujali afya zao sana. Wao hukimbilia hospitalini mara kwa mara, lakini pia hawana tabia hatarishi. Wanawake wanapenda kujamiiana. Kujamiiana huku ni kusocialize. Sawa? Kwa kweli sisi wanawake tunapenda. Mwanaume amekaa hapo alipokaa miaka 5, hajui hata majirani zake. Wanawake ameshajua majirani wote. Na mara nyingine wanaume wanatuona kama hiyo tabia ni mbaya. Kumbe hiyo tabia wenzoni namna gani? Safi kabisa kwa raha mstarehe. Sawa eh? Hiyo tabia kwa wanawake wanavyopenda kujamiiana inawasaidia kupunguza msongo. Lakini pia wanawake hawajiui kama wanaume. Rate ya kujiua, ya kujinyonga vyovyote vile iko kubwa sana kwa wanaume kuliko wanawake. Sawa sawa. Pia wanawake magonjwa ya moyo huchelewa kwao kama nilivyosema, na pia wanawake hawana kazi za kuchakaa. Hata azae watoto, akimaliza kuzaa watoto wake 8, 10, anakula tu ugali wake na mboga zake za majani na matunda, anarudi vizuri. Hawana kazi za kuchakaa kama wanaume. Lakini pia wanawake huwekeza kwa watoto wao kuliko wanaume. Halo, wanawake hufanya nini?
Wanawekeza. Mama ile raha anayokuwa nayo kwa watoto wake yenyewe inamuongezea maisha ya kuishi, kwa sababu anakuwa na furaha. Lakini pia wanawake ni wepesi kuamini ahadi za Mungu kuliko wanaume. Halo, tukifanya effort nani wanajaa? Si ni kweli? Hata hapa tumekuja kwenye mkutano, nani wengi? Ndio hivyo, wanawake wanaamini. Ndio maana nasisitiza, hakikisha mwanamke, binti unayenisikiliza, kamata Yesu. Sawa? Fanya Yesu kuwa rafiki yako mpenzi, kwa sababu kuna faida tele ndani yake. Na pia wanawake wana zawadi Mungu aliyowapa, inaitwa uvumilivu. Wanawake ni wavumilivu tangu mbegu yake inatungwa. Anasafiri, ile mbegu inasafiri pole pole, hana haraka. Akifika muda wa kusubiri kama yai bado ni mrefu kuliko huyu anayekimbia mbio. Yaani mwanaume ana mambo yake ya mbio mbio, hata anapotungwa ni mambo ya mbio mbio, lakini uvumilivu hana. Sawa eh? Mwanamke ni mvumilivu sana, na ndio maana ndoa nyingi zipo, wanawake wanavumilia. Sawa sawa. Muda wangu umeisha kabisa na nimeiba mwingine, lakini angalau hata nimefika nilipotaka. Mungu atubariki. Binti yangu ana njoo uombe.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Tumetoka kujifunza neno lako. Tunakusihi Yesu ukatusaidie ikawa ni msaada katika maisha yetu. Masaa haya tunapoelekea katika vipindi vingine, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina, amina.